Naitwa Raymond Misingo, mkazi wa kitongoji Kakondo. Kwa hapa Kakondo ni kama ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi. Kilimo hapo juu kwenye shamba, akaja mama mmoja, mtoto ndio alikuja akasema, jamani, kuna nyumba inaungua huko. Ndio tukatoka shambani tukaja mbio hapa. Tulipofika hapa ndio tukakuta zoezi la kuchimba chimba na kuzuia moto usiendelee zaidi ndio ilikuwa inaendelea. Lakini baada ya kufika nami tukashauriana mwenye nyumba, tukabomoa hilo dirisha ili tuweze kupitisha udongo kwa uzuri zaidi. Ndio tukawa tumefanikisha zoezi la kuzima moto. Ya ushauri wangu kama kamanda alivyosema ni kupiga simu moja kwa moja kwa kikosi cha kuzima moto ili tuweze kupata huduma ya haraka. Vile vile na wananchi kujitokeza kama walivyotokeza kwa leo kwa ajili ya kuweza kushughulikia hili tatizo. Tahadhari, kwa mfano kama watu ambao wana umeme inabidi wajiridhishe wanapotoka na kuhakikisha kwamba kila kitu kimezima, hata ikiwezekana zima hata kwenye main switch au socket breaker zima.
Naitwa Wiliatus Ndibaza. Mimi nilikuwa kazini, nilikuja kuitwa kwamba moto nyumba yako imeungua, nikaja haraka kuangalia, nikakuta moto mkali. Kwa hiyo ni vitu vingi vimeungua humo ndani, yaani vitu vingi nimekula hasara mpaka nianze upya. Naiona na nyumba ilivyo. Kwa hiyo ningeomba wanaoweza kunisaidia wanisaidie ili niweze kurudisha, kwa sababu hapa nguo zote watoto wangu wakitoka shuleni hawana cha kuvaa, kila kitu kimeungua.
Naitwa Agnes Wiliatus. Wakati moto unatokea mimi nilikuwa nimetoka hapa ndani, sikuwepo, nilikuwa maeneo ya mjini. Nilipigiwa simu na mwananchi mmoja kwamba kwenu nyumba imeungua. Baada ya kupata hiyo taharuki ndo nikaa nimemwambia yule aliokuwa amenipeleka kwamba ageuze arudi. Wakati tunataka kugeuza kurudi hivi tena akanipigia mwananchi, ndo nikaa nimemuomba waingie ndani wafanye watakaofanya ili waniokolee vitu vyangu. Walifanikiwa kuviokoa tu vichache, ila vingine vimeungua. Ni huzuni sana, ni huzuni, sijui nielezeje, ila najisikia vibaya. Naomba tu watusaidie, maana vitu vingi vimeungua ndani, nguo, vitanda, magodoro na kuna viakiba vyetu tulikuwa tumeacha ndani. Kwa hiyo mimi nilivyo hapa nimevaa ndo hivyo hivyo, sina nguo nyingine tena.
Jina naitwa Medes Misingo, mwenyekiti wa kitongoji Kakondo. Tukio hili nilikuwa nimeshafika kule center Makonge juu, kuna jirani pale akanipigia simu akasema huko kuna moto. Sasa nilichofanya hatua ya kwanza nikaenda kwenye ofisi ya mtendaji, nikakuta na mwenyekiti wa kijiji, tukakodi pikipiki tukaja mpaka hapa. Tumekuta wananchi wameshazima moto, ila ulikuwa bado unawakawaka kwa chini. Tulichofanya huduma ya kwanza, ikapigwa simu polisi, tukapiga simu TANESCO, ndio tukapata, ndio na nyie mkaja kusaidia. Kitu tulichofanya, tumekuta wananchi wameshazima moto, lakini sisi tukatafuta huduma zaidi, tukatafuta huduma TANESCO, tukatafuta huduma zima moto. Wananchi na ushauri waendelee na ushirikiano huu waliouonyesha, kwa sababu jambo lilikuwa ni kubwa hii, wamejitahidi wakazima moto. Namna ya kuchukua tahadhari, wananchi wajitahidi wawe wanakagua zile wiring zao kwa tahadhari zaidi.
Kwa majina naitwa Karata Ramadhani, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Kagera, mkuu wa kituo. Tulipata taarifa ya moto maeneo ya Maruku, ilikuwa ni muda wa saa 4:30. Tulipopata taarifa hiyo, bila kupoteza muda tukaondoka, tukafika kwenye tukio. Kweli tukuta nyumba haijaungua yote, tulikuta baadhi ya chumba kimoja ndio kiliungua, lakini wananchi walishirikiana na wenzao kuzima moto huo, lakini hakuna kifo wala hakuna majeruhi. Vitu vilivyoungua kuna magodoro, vitanda, nguo na baadhi kulikuwa kuna dokumenti zake dada ambaye aliunguliwa, lakini viliokolewa baadhi ya vitu vyake. Ushauri cha kwanza miundombinu. Miundombinu sio mizuri, sio rafiki, kwa sababu tulifika kwenye tukio lakini gari kutokana na miundombinu sio mizuri, njia ni mbovu na kuna miti mingi. Ndio tunatoa rai sana serikali za mitaa na viongozi watengeneze barabara hivyo nzuri, ili kunapotokea dharura ya moto tufike kwenye tukio moja kwa moja kwenye nyumba. La kwanza. La pili, natoa rai kipindi hichi cha kiangazi wasipende sana kuchoma choma. Utakuta wanaandaa mashamba, Wanachoma, baada ya hapo moto unawashinda, wanakwenda kwenye makazi ya watu. Natoa rai sana wasipende kuchoma choma moto kipindi hichi.